Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinaongoza kuzungumzwa ni juu ya mwanamama dada wa taifa, hapa namzungumzia Mange Kimambi, kutrendi kwenye mitandao hiyo ya kijamii ikimuonesha yupo kwenye vazi la shela akiwa na mzungu mwingine. Ni kitu fulani ambacho for sure kimeendelea kutrendi sana. Yes, bana, vazi la shela na suti kwa mzungu huyo imeashiria kwamba wawili hawa tayari wameingia kwenye ndoa takatifu. Kiukweli ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana kwa mwanamama Mange Kimambi, kwa sababu wengi walihisi ya kwamba huenda mwanamama huyu hataolewa tena, na hii ni kutokana na penzi lake lile la mwanzo la mzungu kuvunjika. Na kuvunjika huku kwa penzi hilo kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kudaiwa kwamba Mange Kimambi hataweza kukaa na mwanaume yoyote, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwa mitandao ya kijamii kikimuonesha mwanamama huyu amekuwa akiwa na mchezo ambapo wanakuwa na mahusiano ya jinsia moja. Hapa namaanisha kuwa na mapenzi ya jinsia moja na wanawake wenzie. Hizo ni rumors ambazo kiukweli zilikuwa zinamkabili sana mama huyu, na wengi walidai kwamba huenda ataweza kuolewa juu ya rumors hizo. Yes bana, mwanamama huyu ameprove wrong juu ya hiki ambacho kinamkabili baada ya kushare hizo picha pamoja na video clips zikimuonesha akiwa katika vazi la harusi na mpenzi wake huyu. Imeonyeshwa kwamba wawili hawa tayari wapo katika ndoa ambayo ndoa hiyo kiukweli imeonyeshwa kwamba ni kama kupinga hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kikimuonesha mwanamama huyu amekuwa na mchezo kuwa na ndoa ya jinsia moja ambazo watu wengi sana wamekuwa wakimtupia maneno kudai ya kwamba huenda iko ambacho kinafanyika hataweza kuolewa tena. Kwa hiyo ameprove wrong kama nilivyokuambia hapo, na kuoneshwa ya kwamba yupo katika vazi la shela pamoja na suti kwa upande wa mume wake au huyo mpenzi wake mpya mzungu. Yes bana, mastaa mbalimbali ikiwemo nchini Tanzania na nchi mbalimbali ambazo zinamfuatilia mwanamama Mange Kimambi amezungumza mambo mengi sana. Wengine wamefunguka kudai ya kwamba wanampongeza juu ya hiki ambacho amefikia mwanamama huyu, kwa sababu sio kitu chepesi, japokuwa ametumia pesa nyingi sana, ametumia nguvu kubwa sana kuwa katika mahusiano mengine. Lakini ukiachana hilo, watu wengi sana pia wamemtupia maneno ikiwemo mastaa wao kudai ya kwamba penzi hilo halitaweza kudumu kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anakabiliwa na rumors mchafu ambazo zikimkabili kila siku mwanamama huyu. Lakini wengi wamedai ya kwamba wanaendelea kumwombea Mungu aendelee kuishi vizuri na mpenzi wake huyu mpya, na kitu ambacho anaendelea kumtia moyo na nguvu ni kwamba unapozungumzia swala la ndoa ni jambo takatifu. Kwa hiyo huenda ikawa mwanamama huyu akapunguza mambo yote ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, basi akawa katika mapenzi yake. Ni kitu ambacho for sure kimezua gumzo kubwa sana. Sasa basi, comment ambazo zimeendelea kwa mitandao ya kijamii zimekuwa zikijibiwa na mwanamama huyu Mange Kimambi, lakini zingine amekuwa akizitupilia mbali bila kuzijibu kwa sababu watu ni wengi na hawezi kutoa comment, amini kujibu hizo comment kwa watu wote. Kitu ambacho kimeleta gumzo kubwa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Haji Manara. Yes bana, Haji Manara msemaji wa zamani wa Yanga amezungumza kupitia ukurasa wake wa Facebook, ameachia caption ambayo imezua gumzo kubwa sana kwa mama huyu, na tukuona reaction yoyote kwa mama huyo, japokuwa watu wengi sana wamemzungumzia bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwa hiki ambacho amekizungumza kwa mitandao ya kijamii, huenda ikawa ni sahihi na kina mantiki nzuri kwa upande wake, lakini wengine wamedai kwamba huenda hiki ambacho amekizungumza yeye anaweza akakichukulia utani, lakini watu wakawa wamechukulia kitu kikubwa mpaka kusababisha kupelekea mwanamama huyu kutengeneza mazingira ambayo tofauti kwa bwana mkubwa Haji Manara. Ifahamike kwamba Haji Manara mwanamama huyu ni watu ambao kama wana ukaribu fulani hivi, mambo mengi sana ikiwa yanaendelea kwa upande wa bwana mkubwa Haji Sunday Manara na mwanamama Mange Kimambi, amekuwa kama vile wakiwa na ukaribu fulani hivi. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza huenda ikawa kikamletea shida au mwanamama Mange Kimambi akawa amechukulia tu kama utani hivi. Yes bana, labda nikusogezee kitu ambacho amekipublish bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Facebook page. Nikusogezea hapo kwa faida yako ili usikie hiki ambacho amekipost. Lakini unaweza ukaenda kwenye page hiyo ya bwana mkubwa Haji Manara ukaangalie hiki ambacho amekizungumza na utaacha comment aidha kwenye page yake au hapa kwenye page yetu ya Biomedia au hapa kwenye channel yetu pia ya Biomedia, unaweza ukaacha comment juu ya hiki ambacho kinaendelea. Yes bana, kitu ambacho alizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kiliripotiwa kama ifuatavyo. Yes bana, alizungumza ya kwamba hatimaye Mange Kimambi kaolewa tena bana. Ya bana, usikate tamaa hadi ufe dada dadeki. Kweli umeolewa au ni utani tu?
Kama ni kweli ikawe heri ya harusi yako, na tunategemea sasa utaacha mambo ya ovyo, utaachana na ndoa za watu, utadili na mahusiano yako, sababu umekuwa ni mtu ukizungumzia zaidi mahusiano ya watu kuliko mahusiano yako. Sasa upo katika mahusiano yako, nadhani utasimama katika mahusiano yako. Yes, endelea kuupiga mwingi kwenye mahusiano yako. Na naambiwa huyo mzungu ni mzibua vyoo maarufu sana huko USA, na mpaka kufikia hatua ya kwamba vyoo vikimuona bwana mkubwa huyo vinakuwa vyenyewe vikimtetemekea vikiwa vinamuogopa. Kwa hiyo huyo ni mzungu ambaye for sure amekuwa ni mtu wa kuzibua vyoo huko Marekani. Lakini pia ameendelea kuzungumza kudai ya kwamba all in all safi, nenda katulie kwenye mahusiano yako, uache mambo mengi ambayo yanaendelea. Kitu ambacho nazidi kukuombea ni kuendelea kudumu kwenye mahusiano yako. Yes bana, hiyo ni caption ambayo alizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Facebook na kudai ya kwamba mzungu huyo ambaye amemuoa bwana mkubwa ameni mwanamama Mange Kimambi ni mzungu wa mchongo na ni mzibua vyoo huko Marekani. Ni kitu fulani ambacho kimezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya ndoa ya mwanamama Mange Kimambi? Unadhani ya kwamba atadumu na mzungu wake huyu wa pili tofauti na yule wa mwanzo? Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka mwisho update hii. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Baki nasi for more information. Hivi.